Nimeshangaa jana, mimi naangalia naota watu saba wanaenda kuzungumzia mambo ya kijana yetu mmoja. Seven people. Seven people. Hata hawezi kusikizana, wanaenda kulia kwa rais. Hata rais saidia sisi, huyu kijana amesukuma sisi sana. What a shame. Si ni aibu kubwa sana? Kijana mmoja, watu saba wanaenda kuungana waweze kufikiria mambo ya kijana yetu. Mtakubali hiyo? Sasa hata hao watu saba kusikizana ni ngumu. Wengine wasalimii wengine, wengine wako kando. Kalonzo kwenda State House juzi, anakuja anaambia wengine tumeanzisha chama inaitwa sijui New Kenya, kujeni sisi. Raila ukitaka utuunge sisi, ukuje pamoja na sisi, huyo ako kando. Raila naye anakuja hapa anasema mambo ingine. Lakini mnajua ile kwa Biblia ile watu saba waligawanywa na nini? Watu ngapi? Deputy President, hata mimi nashindwa. Watu hao wajue una mafuta ya Mungu. Wewe uko na mafuta ya Mungu. Na wewe unazungumzaga mambo ambaye Mungu amekuweka ndani yake, kwa sababu wewe ni mcha Mungu. You just said it. Na hata mimi sikujua ukweli ya hiyo maneno ama itakuwa namna hiyo. Ukasema hii mambo ya watu ya bodaboda, wa mama mboga na nani na hii uchumi kutoka chini itakuwa topic ya kuzungumziwa katika Kenya. Sasa waongei mambo ingine, wanaongea Ruto, wanaongea mambo ya nini? Bottom up, hakuna kitu kingine wanaongea. Sasa topic yao hawana agenda hata kidogo. Lakini ningeomba sasa, nimeota ndoto, mtaisikiliza kweli? Mimi nimeota ndoto. Rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta anatusaidia sasa, msipige, anasaidia si sana. Anatufanyia siasa. Ile group wako naye akiwaita tunapata bonga point. Ile watu yote wanaenda kulitaa akiita hawa tunapata bonga point. Sasa si anatufanya kwa njia mzuri?